Chelsea wapo katika mpango wa kutafuta uwanja wa nyumbani kwa ajili ya mechi zake zote za nyumbani, tofauti na uwanja ambao wameuzoea, uwanja wa Stamfordbridge. Taarifa zinasema kwamba hatua hii inakuja mara baada ya tajiri wa klabu hiyo ama mmiliki wa sasa bilionea Todd Boehly pamoja na mmiliki mwenza Behdad Eghbali wao kuwa wamepanga kufanya maboresho kwa kipindi cha miaka 4 katika uwanja wa Stamfordbridge, na hivyo sasa watalazimika kutafuta uwanja wa kuazima ili kuhakikisha kuwa wanacheza mechi zao katika kipindi chote hiko cha miaka 4. Habari zaidi zinasema kwamba kwa sasa wana mpango wa kutuma maombi yao kwenda kwa Fulham angalau wapate nafasi ya kucheza mechi zao zote hapo mpaka uwanja wao utakapokamilika. Kinachoelezwa ni kwamba Chelsea kwa sasa ina machaguo matatu juu ya mipango ya uwanja wao utakaotumika kwa ajili ya mechi zao za nyumbani. Chaguo la kwanza ni mpango wao wa kujenga uwanja mpya katika eneo jipya kabisa. Chaguo la pili ni mpango wao wa kubomoa wote Stamfordbridge na kujenga upya kabisa, wakati mpango wao wa tatu ni kufanya maboresho tu na kufanya kuwa katika muonekano wa kisasa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni habari njema kwa upande wa kwao Chelsea, lakini watalazimika sasa kucheza ugenini, wao wakiona kuwa ni nyumbani. Fulham ndio ambao wanategemewa kuwaidhinisha Chelsea kutumia uwanja wao.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.